Vijana hoye! Wakenya hoye! Wakenya hoye! Tumerudi Uhuru Park. Leo sitasema maneno mengi, niko na maneno machache kabisa. Wahenga walisema ati historia ina njia ya kujirudia tena. History repeats itself. Mwezi wa Oktoba mwaka 2002 tulikuwa hapa hapa Uhuru Park. Tulikuwa na Kalonzo Musyoka, Michael Wamalwa kijana, Moody Awori, Simon Nyachae, Professor Saitoti, tulikuwa na Kipruto Kirwa, tukawa na Charity Ngilu na Raila Amolo Odinga. Hapa hapo Uhuru Park niliuliza swali ati je, Kibaki anatosha? Simkajibu Kibaki tosha, sio? Leo hawa ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, Wycliffe Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, Isaac Kiprono Ruto, wao wote wanne wamesema Raila tosha. Hii ni heshima kubwa, heshima kubwa sana ambayo hawa ndugu zangu wamenifanyia kwa kuniweka niwe kama yule ambaye atabeba bendera ya muungano wa NASA katika michuano ambayo inakuja. Tumekuwa na kikao ambayo imechukua masiku, tunakutana mpaka karibu asubuhi kila siku, mpaka tumefika hapa na kila kitu tumeandika. Tumekubaliana ya kwamba hii serikali ambayo tunaunda, ambayo ni serikali ya mseto, itakuwa ni serikali ya mpito, transitional and transformative government, ambayo itafagia uchafu yote ya Jubilee na kupeleka baharini. Na mimi nimeapa, mimi nitakuwa rais ya kuvuka mto Jordan. Manake Waisraeli wameshatoka Misri, wamepita bahari ya Shamu, wameingia jangwa ya Sinai. Sasa wanasimama genge ya mto Jordan ng'ambo hii. Na mimi nitakuwa Joshua ya kupita na nyinyi mto Jordan na kuingia katika Canaan. Nikifika huko, kazi yangu itakuwa imekwisha. Sawa? Na hawa ndugu yangu mimi nitashika mkono tukielekea mbele huko. Sisi tuko kama timu ya pembe tano, the Pentagon. Wamenipatia mimi ile armband ile ya captain. Mimi ndio wamenipatia mimi armband ya captain. Hiyo armband inaunganisha mimi na wao na Wakenya wote. Tutatembea sambamba Bega kwa bega. I am the first among equals. Na kile kitu ambayo tumeweka kati yetu sisi watu watano, tunataka kubadilisha Kenya ili tuweze kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu, to realize the Kenyan dream ambayo waanzilishi wa taifa letu walitaka. Tupigane na umaskini, tupigane na ugonjwa, tupigane na ujinga, vijana yetu waweze kupata kazi, vijana wapate ajira, wamama waweze kufanya kazi, bei ya bidhaa zirudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya manyumba zirudi chini, gharama ya elimu irudi chini, matibabu iweze kupatikana, walimu walipe mshahara sawa sawa, madaktari walipe mshahara, na kila mfanyikazi apate haki yake kulingana na jasho lake. Tumalize ufisadi katika taifa letu ili tuwe na taifa ambayo inapanuka kila siku. Hiyo ndiyo kazi ambayo mimi nimepewa siku ya leo. Kwa hivyo mimi ni captain ya timu ambayo inaitwa NASA, na NASA inakwenda kucheza na timu ambayo inaitwa Jubilee. Jubilee iko pale, Uhuru iko, Ruto iko, Duale iko, Kindiki iko, sijui Murkomen na yetu tatu, sio sivyo? Siku ile tarehe 8 mwezi wa 8 itakuwa mchuano na nyinyi, na mpira itaanza. Mpira imeanza, imechukuliwa pande ile, Uhuru ameanza, mpatia Ruto, mpatia Duale, Duale na mpira, ana mpira Duale, mpatia Kindiki, Kindiki na mpira, ana mpira Kindiki, amerudisha Uhuru, amepiga shoot, mpira imeenda nje. Mpira narudi tena, inashuka pande na Weta, Weta anapiga kule kwa Isaac Ruto. Isaac Ruto anaenda, amechenga William Ruto, amechenga mpaka William Ruto ameanguka chini. Inaonekana William Ruto ameanguka chini na ameumia, ameteguka mguu, lakini mpira naenda mbele. Shughuli pande ile, Isaac Ruto tena amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi naenda mpira na mpira, amechenga Duale, amechenga Duale, mpatia Kalonzo, Kalonzo na mpira, ana mpira Kalonzo, amekata mpatia Raila pande ile. Go.